Ndugu mpenzi mtazamaji, kama ndo unafungua televisheni yako, basi ndo time ya kutazama Bando la Udaku, na siko peke yangu tu, pia niko na rafiki zangu hapa ambao tupo nao leo hapa na tutazidi kuwa nao kwenye kipindi cha Bando la Udaku. Mimi naitwa Kiligo 24, lakini pembeni yangu hapa
Bidhaa
Habibu.
basi tutakuwa na Glavu, lakini pia Habibu kwa pembeni, na katikati hapa ni Kiligo 24. Mada yetu ya leo ni mastaa kwa maisha ya mtandaoni na maisha yao halisi. Je, yako sawa? Yaani unavyomwona star maisha ya mtandaoni na ya mtaani, je, yako sawa? Kwa hiyo ndo mada yetu ambayo iko mezani kwa siku ya leo. Kama unaweza kuchangia kupitia mitandao yetu ya kijamii Ngoko TV online. Basi kwa siku ya leo ndo mada ambayo tuko nayo mezani hapa. Niko na ndugu yangu hapa Giglove, lakini pia kwa pembeni yangu hapa niko na Habibu. Hii ndo mada ambayo tutaizungumzia leo kwamba mastaa maisha yao ya mtandaoni na maisha yao ya kitaani, je, ni sawa? Eh? Kwa ndo mada yetu ambayo tuko nayo kwa siku ya leo.
Kwa upande wangu mimi naona haipo sawa, kwa sababu wanapokuwa mtaani wanakuwa ni watu tofauti kabisa na tulivyowazoea mtandaoni. Kiukweli ukimuona mtandaoni ni mtu ambaye unahisi ana magari, ana majumba, yani ni mtu fulani hivi ambaye ametoboa 90% kimaisha. Lakini unapokuwepo naye mtaani ni mtu mwingine tofauti kabisa. Umeona? Ni raia kama raia wengine, kama jinsi tulivyo sisi.
Hiyo umehisi, lakini yeye hayuko mtandaoni kukuambia kwamba nina magari, nina majumba. Wewe ukiona picha zake ndio unahisi kwamba ana magari, ana majumba, lakini hajakwambia na hajasema kwamba yeye ni mtu tofauti.
Ya kufanya kukueleza kwamba
Hapana. Unajua sio mtandaoni tu, umeona tunavyowaona ni jinsi gani. Unajua bana, muonekano wa mtu ndio unavyomjenga mtu mwenyewe. Hata leo Mr. Kiligo hapo ukimuona jinsi anavyotupia, anavyoonekana, utasema tu da, Kiligo ana nini? Lazima awe na mkwanja. Umeona? Mara nyingi ndivyo hivyo ilivyo. Lakini
lakini kwa upande wangu mimi ninavyohisi kwamba ni sisi wenyewe watazamaji. Watazamaji ndio tunajenga hiyo fikra. Kwa sababu wewe ukinitazama mimi unaona nina pesa, ndio imani yako.
Ni mawazo
hapana.
Ni mawazo yako wewe.
yako, hajakwambia ana pesa
Lakini mimi sijakupata kueleza kwamba mimi nina pesa.
Hapana.
au hajakwambia yeye ni binadamu tofauti na wewe.
Unajua nini? Tunaangalia na kiki zenyewe jinsi gani wanavyokuja. Tunaangalia mtandaoni. Mtu mwenyewe unashangaa ameposti hiki bana, mwisho wa wiki hii, ndani ya hii wiki nimenunua gari, umeona? Mwisho wa wiki labda nitamvisha pete fulani, alafu mwisho wa wiki naisha hamna kitu kinachotokea. Umeona? Yaani hakuna kabisa. Lakini mimi naamini ni ile,
Unajua nakupiga kidogo ukizungumzia hivyo, unajua bana, kuna msemo mmoja anakuambia kwamba mipango sio matumizi. Unaona? Unaweza kupanga hivi, Mungu akapanga hivi. Wewe unaona?
hapana. Unajua nini? Tunapoangalia muonekano wa mtu, umeona? Na mtu anavyozungumza 90% yani havitimii, alafu vinavyotimia labda ni 2%, na ukiangalia vitu vinavyotimia ni vya kawaida kabisa, ni tofauti na hivyo vitu ambavyo anavyovizungumza yeye. Wanajifanya kuwa ni wa hadhi ya juu sana, lakini tukikutana nao mta
Sio wanajifanya, yaani wewe ndio unavyowachukulia hivyo.
Yeah. No.
Celebrity au star ni mtu kama wewe na ana maisha yake kama wewe.
ndio.
Hajasema kwamba hivi akipiga picha labda yuko swimming pool kwamba pale ni kwake. Wewe utafikiria kwamba hapo kwake ni pazuri, lakini kaenda pale kwa starehe zake binafsi,
Basi
Ndio kama uelewe kwamba mimi nime
kapiga picha hotelini, hajamaanisha anaishi pale hotelini, hawajamaanisha pale, yani maisha yake ni mazuri.
mimi ninachokizungumzia kwa upande wangu,
Kapiga picha chakula.
basi anavyoonekana hotelini na maisha yake halisi yaonekane yakiwa hivyo.
Kwa nini mtu hapaswi kupiga picha ameenda hoteli nzuri, amelala kitanda kizuri, kwa chakula kizuri, asipige picha siku tu ni star mtandao?
why? Sisi wenyewe ni mashahidi. Unapoingia mtandaoni unapokuwa na peruzi na natazama picha. Picha nyingi ambazo mimi na like ni picha nzuri.
Yes.
Siwezi kuona picha ambayo nika like.
Unajua sasa hii kwa upande wetu sasa sisi tukimtazama mtu, unavyojua, tunavyomtazama yule ni msanii, ni kioo cha jamii.
Yeye ni maisha yake, haedit wala nini.
Ndio.
Umeona? Sasa sisi tunavyomtazama yeye kama msanii, mtu ambaye kuna vitu fulani hivi tunatamani kuiga na sisi kuwa kama yeye, ila anapokuja mtaani hivi anakuwa yuko tena kama sisi, yani anashuka kile kiwango ambacho ile grade ambayo tumempa kwamba bana huyu mtu yuko juu. Alafu kija
Kitu ambacho unatakiwa kujua kwa upande mwingine kwamba msanii au celebrity ni binadamu kama wewe na ana maisha kama wewe. Kwa hiyo kama umemwona online wapi anakula vizuri hotelini, labda yuko wapi wapi, ameposti pesa, Alafu mwisho wa siku akutana naye kwa mama ntilie labda anakula wali maharage.
of course. Yeah.
Ni binadamu.
In short Gigi.
Hajamaanisha kwamba siku zote ana pesa.
Huenda ni maamuzi, matumizi yangu mimi.
Yes.
Mimi na pesa sawa, huenda nina pesa sawa, lakini nimeamua kwenda kula kwa mantilie.
Unajua nini? Sikiza, in short Gigi anawatetea. Yaani in short Gigi anawatetea kabisa.
Mimi naongea ukweli.
Umeona? Like, no, huo sio ukweli. Hakuna ukweli wa hivyo. Umeona? Mtu ukiamua kuishi maisha ambayo umeyachagua, ishi.
Hata mimi nikuulize swali.
Hata muonekano ni nyumbani.
Nikuulize swali. Wewe unahisi ni kwamba ni kitu gani ambacho kinawafanya sasa waishi maisha kama hivi?
Wanaishi kwa kinachofanya waonekane wana aina mbili za maisha, kwamba kuna sometime anaonekana yuko vizuri, alafu na muda anaonekana yuko down. Mimi nadhani kwa upande wangu, umeona, ni bado hawajajielewa. Kwa upande wangu mimi nadhani bado hawajajielewa. Maana kuna watu mimi nakutana nao njiani kweli sometimes ni aibu. Yaani sio uongo, ni modo lakini ni aibu.
Kwa nini iwe aibu?
Siwezi kuongea sana. Siwezi, unajua kwa vingine unaweza kumzungumzia hapa lakini
Inabidi uongee kwa nini iwe aibu?
Yeah, unapozungumzia aibu kwamba ni nini ambacho kinakufanya mtu mpaka umuonee
Yeye anabadilika nini mfano? Anabadilika nini?
jamani
aibu sasa.
tunaishi mtaani jamani, tunawaona lakini ukweli tunawaona.
Mfano.
Mimi naona wako vile vile.
Umeona? No, unadanganya, sio kweli.
Wako vile vile.
Hapana.
Mtu hawezi kupostia sijui pesa kana pesa.
Mfano, hebu atuambie tu kwamba atuambie mfano ni mtu gani ambaye ulishakutana naye kwamba mtandao unamuona yupo hivi na mtandao unakutana naye yupo tofauti.
Anazo ndio maana anapost.
Hapo sasa mnanitengenezea beef.
No.
Hapo kweli
Hapa tu sehemu ya kujenga, tunajenga watu.
ndio.
Ushaona tunajengana, tunarekebishana.
Kweli wapo wengi. Na mimi kiukweli leo sitamzungumzia mmoja bali nazungumzia wote ili mradi wabadilike. Sije kawa nimemwona mtu mmoja, nimeona zaidi ya watu wawili wakiwa katika muonekano fulani hivi mtandaoni, lakini uraiani unamkuta ni mtu tena anaweza kawa anakula mua mtaani kabisa ni
Okay, so unamaanisha kwamba huyo mtu akiwa celebrity au kwa mtandao unavyomuona hapaswi kukutana na wewe anakula mua kwa sababu yeye tu hapaswi kula mua.
yeah. Yeah. No. No.
Eh? Yaani
Kuna mazingira
Yeah.
unamaanisha kwamba yani wenyewe hawali dagaa wala hawali ugali.
fulani basi ajiwekee.
Maanake akila ugali dagaa utasema kwamba ni maisha tofauti
No, no, no.
Ameshuka kiwango.
unaona yaona, ndio tunamaanisha?
Unajua nini? Sikilizeni niwaambie yani.
Unajua ni kama mfano, nitolee mfano wa Maspeto. Kuna kipindi fulani hivi aliingia kwenye duka la kawaida tu kwenda kununua nguo za ndani. Watu wakapiga picha, wakaanza kutangaza oh, Wema tayari Wema tayari kafilisika sijui na nini na nini na nini.
Na bei anapandishiwa. Ehe.
Umeona maisha kama hayo. Lakini mtu ni kawaida.
Ni kawaida, ni binadamu, huwezi change.
No, yani in short mimi nimepita sawa, nimepita mtaani. Nimeona duka la kawaida sawa, lakini nimeona kitu ambacho kimenivutia machoni pangu.
Yeah.
Ehe. Au nimepita mtaani kukuta hoteli nzuri, nimepita kula kwa mantilie.
Ipo hivi sawa, ipo hivi sawa. Unapoamua kuwa star, umeona, na ukakubalika na jamii, umeona, inabidi ubadilike kwa kila kitu, kwa sababu sio katika kile kitu unachokifanya tu basi watu wanakutazama. Hapana, hata unapokuwa mtaani pia wanakutazama. Umeona? Kwa hiyo lazima ubadilike, lazima tu unapokuwa star uwe tofauti na watu wengine.
Kwa nini uwe tofauti?
Umeona?
Wewe mfano.
Lazima wewe ni kioo. Umeona?
Na lakini ukisimamia kwa upande mwingine ni kweli, wewe ni kioo, ni mtu ambaye unatazama.
Ni kweli?
Mimi ni kioo, ndo wanatakiwa wajue kwamba hivi kuna maisha. Eh? Mimi ni kioo pia, nina pesa lakini kuna vitu ambavyo nini?
No, no, Gigi, hapana, hapana.
Hapana, unajua ni kweli tukirudi kwenye uhalisia, wewe ni msanii tayari.
Hapana kabisa.
Wewe ni msanii ambaye unanifanya mimi nikuige wewe maisha.
Na ndio maana nakwambia, nakufundisha kwamba hata kama unanifuata mimi, ujue kwamba kuna maisha ya kawaida pia.
Ushaona?
Eh? Sio kwamba unanifuata mimi basi utakuwa unafanya kazi kutwa kukicha. Mimi hapa mfano natumia pesa zangu bar, club, na enjoy, unaniona kule online, unanifuata vile.
Ndio.
Bro.
Lakini mimi na maisha yangu tofauti na hayo.
Ni kweli, umeona? Lakini kuna maisha ambayo mimi nayakataa, umeona? Eti kwa sababu wewe Gigi leo umetoboa, una mkwanja wako mnene, eti tukukute mtaani huna ndala Gigi, utasema umechizika.
Hapa kwenye ndala sasa unasingizia. Sio mfano mzuri pia. Huyu mtu eti anatoka kule ni celebrity akosa ndala.
Ndio hicho ambacho tunachokizungumzia.
Hamna.
Wewe ukishakuwa star, basi ni lazima tu watu wengi wanakutazama. Kwa hiyo jaribu kujibrand hata unapokuwa mtaani, basi wewe tofauti kweli kabisa na hao watu wengine.
Badilika.
Umeona? Anapita basi tuzungumze, yule anapita ni msanii. Umeona? Yule anapita ni mtu fulani hivi mzito.
Labda mimi nimuulize swali moja, nimuulize swali moja Gigi.
Kwa hiyo hutaki kabisa yani ulingane, yani
Waendane na raia.
Naomba nimuulize swali moja Gigi.
hutaki.
Kwa nini unawatetea sana?
Kwa sababu mwenyewe nipo mtandaoni.
Kwa hiyo tupo na moja watu wanaoishi hayo maisha.
Nipo
Changamoto hazifahamu.
yes. Nipo mtandaoni.
Ndio.
Huwezi kuniambia eti ninapoposti huko mtandaoni na ninavyoishi ni vitu viwili tofauti.
Yeah.
Sio? Mimi nikiposti sijui nyumba, gari au Au niko sehemu fulani na have fun, au unafanya nini na pesa sijui nini ninavyo. Na siku tukikutana mimi na wewe live, eh?
Yeah.
Tumekutana mfano kwa mama ntilie, ninakula. Kwa nini nisiende kwa mama ntilie? Sababu mimi ni kioo cha jamii. Mimi ni kioo cha jamii, niangalie hivyo unavyoniangalia.
Lakini pia kwa wakati mwingine unajua kuna matukio kwenye maisha.
Yeah.
Huenda labda leo nimekaribishwa kwa mbunge. Ili kusudi muone kwamba leo nimekaribishwa na mimi nimefika kwa mbunge, lazima nipige picha, niposti.
Nitapost.
Yeah. Haukatazwi.
Ndio maisha mwenyewe haya baba.
Sasa nitaka kwa maanisha kwamba kila siku niwe nakula kwa mbunge.
Ndio hivyo sasa. Ndio hivyo sasa.
Kama mimi nikaishi na nikakaa na mbunge karibu nisipige naye selfie.
Kwa sababu tu ni kioo cha jamii.
Ndio hivyo sasa.
Nani kasema?
Ndio hivyo sasa. Na hata sasa hivi unavyokuwa ni mtu wa chini, basi hata watu unaopiga nao picha ambao utakuwa nao karibu pia ni watu wa chini. Umeona? Sasa huwezi ukawa na watu wa juu alafu tena ukawa unajumlisha na watu wa chini. Umeona? Yaani leo, yaani sio uongo
Unajua mimi nakupinga kidogo. Kwa sababu unajua kama alivyosema tu hapa, sawa, msanii ni binadamu.
Yes.
Unaona? Nikishatoboa nipo kwenye maisha ya juu.
That is fine.
Nisipokuja tena kuzungumza na watu hao wa chini, tena wataniambia mimi nalinga.
Na atakushabikia.
kuhusu maneno ya watu yapo bro.
Alafu unajua hao ndio mashabiki wenyewe sasa.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba wasanii, kwa sababu ukiwa star, yani uishi maisha fulani ya kujitenga, ya kujiona, kujisikia, na ubadilishe tabia yako.
Kuhusu maneno ya watu yapo bro. Yaani
Wengine wana tabia nzuri.
sijasema ujisikie, ila mazingira ya star ni lazima uwe na muonekano tofauti na watu wengine, ili mradi tujue kabisa wewe ni tofauti na hawa.
Ehe. So muonekano unaozungumzia ni upi?
Kwa mfano, muonekano ambao unazungumzia kwamba
Muonekano wa nguo, muonekano wa kutembea, stefanye daladala, awe na gari au unamaanisha nini?
Kwa mfano tuseme sasa, kwa mfano mimi labda natokea zangu, labda niseme labda naishi Bomani, sawa. Kuna mitaa ya kawaida sana ambayo tunaipita huko mpaka kufikia hapa mjini.
Yes.
Kwa maana kama niruke mitaa nirudi mjini.
No.
Au ndo kwamba nipande tu gari niende mjini?
Sasa
Kwani hakuna haja mimi kupanda bajaji nikamshangaa bajaji nikashuka mjini?
ngoja nikwambie, sawa. Ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu. Wewe ni star. Sawa? Ni star, ni kioo tayari, sawa? Alafu upo maeneo fulani unakutana na taxi, unaipiga mkono. Taxi ina zaidi ya watu wanne watano, umeona? Mnakaa mmebanana. Hivi unadhani huyo mtu baada ya kushuka yeye atazungumza nini? Ulikuwa umekaa nao?
Ni kwa Mr. Widu.
Atazungumza vizuri.
No.
Ni kulingana na mtazamo wake yeye sasa atakapoamua kuzungumza.
Wewe kwa wewe hapo unaona ni vibaya. Ila kwa watu wengine sidhani kama wana fikra kama zako.
Yaani
Lakini mimi niwaambie kitu kimoja sasa. Huenda kuna sehemu nawahi, siwezi kusubiri kukaa pale nikasubiri taxi nyingine.
ngoja nikwambie kitu, sawa? Kwa mfano mkulima, umeamua kuwa mkulima. Lazima utakuwa na ule muonekano wa mkulima, umeona? Japokuwa kuna wakulima aina nyingi, lakini lazima tu utakuwa na vile vitu ambavyo vinaendana.
Hapana.
No, mimi nakupinga.
Kwa una maisha kwamba akiwa mkulima hapaswi siku moja kupendeza tu kupita kwenye gari. Kwa sababu tu ni mkulima basi shambani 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 kocha.
Hapo pia uelewe kwamba kuna wakulima ambao mimi ni mkulima, sawa, lakini naweka walimaji. Yaani mimi sio mkulima.
Yes.
Ushaona? Naweka walimaji na mashamba na kila kitu.
Kuna aina nyingi za wakulima pia. Na ndio hivyo hivyo wasanii ni wengi au maselebrity ni wengi.
Ndio kama hivyo. Kama nijua mkulima ndio nitembee na jembe mtaani ama
Nani anakuambia utembee? Sasa wewe unasema mimi ni mkulima, alafu eti siku zote wewe upo mjini au upo kwenye mazingira.
Yeah.
No, lazima uelekee na wewe kwamba bana mimi ni mkulima, lazima utakuwa shambani muda mwingine.
ndio kama hivyo sasa. Kuna muda mimi ni msanii. Ikifika muda wa kwenda studio, nitaenda studio. Ushaona? Ikifika ni muda wa kwenda kutoa show, nitatoa show. Ushaona? Kwa hiyo nitaishi maisha ya kubadilika na mimi ni binadamu pia.
Unajua bana, hebu jifikirie sasa ndo wewe. Sawa. Leo jioni kuna msanii ana show. Sawa. Alafu huyo huyo msanii umepanda naye kwenye usafiri. Umeona? Umefika maeneo ameshuka, umeona? Na wewe ukashuka, alafu mwisho wa siku tena ndio ukamwangalia kwenye show. Lazima kuna thamani itakuwa imeshuka.
Kwa nini isike thamani? Kama unapenda kazi yake, unafuatilia, unamsupport.
Hivi
Kwa nini umshushe thamani kwa sababu umeona naye kwenye daladala?
ngoja nikwambie kitu.
Mimi ni hiyo swali. Kwani kitu
Kwani kwenye show unaenda kumwangalia yeye au unaenda kuangalia kipaji chake na kazi zake?
Mimi nikuulize kitu.
in short ni kitu kimoja kwamba wewe unamfuatilia msanii, unafuatilia maisha yake au unafuatilia kazi zake?
Mimi nafuatilia kazi yake, sawa. Ila kumbuka sasa kwamba ninavyokuona unashuka hadhi kwa staili moja au staili nyingine, sawa. Leo mimi nimemwona huyu msanii, alafu naenda kumwangalia kwenye show, sawa? Umeona? Naweza hata nisiende. Lakini kama sijawahi kumuona, hata mimi mwenyewe napata ile hamasa, jamani, ni msanii ambaye namsikiaga tu, umeona? Yaani sijawahi kumuona. Yaani kuna ule mvuto fulani hivi ukimuona, yani hata wewe ile mzuka inapanda, unasema nilikuwa naye kwenye boda huyo, mimi nacheza nini?
Umeona?
Ndio maana nikupe mfano mmoja.
Huo sio ushabiki.
Ndio maana nikupe mfano mmoja.
Basi utakuwa sio shabiki yake.
Ndio maana nipe mfano mmoja. Unajua kuna maandalizi ya show. Kuna maandalizi ya show ni kama vile mwali.
Na mtu hawezi kusema kwamba leo ana show kapanda boda boda au
Ushaona? Ana show leo, alafu mnamuona mtaani.
Hata kama ni wiki 2 au 3 ambazo inakuja.
basi utakuwa ufuatilii tu kazi zake na utakuwa
No.
Mfano
haumsupport.
No.
mimi labda nina show Mwanza. Siwezi kufika nikakaa Mwanza.
Sawa, umeona? Sawa, yenyewe inajulikana, huwezi ukafika kukaa Mwanza. Leo basi una show hapa hapa nyumbani. Umeona? Unajua hili nyinyi mnaichukulia kwa wepesi kwa sababu yani no.
Wewe ndio unachukua kwa ugumu na ndio maana unakuwa na mambo mengi sana. Yaani unawaza vitu vingi sana.
Mimi sina mambo mengi. Yaani mimi natamani msanii basi.
Lakini ungechukulia kawaida wala hata usinge nani.
Umeona? Mimi ninachotamani msanii basi awe na ule muonekano basi wa kisanii.
Wa kisanii.
Yaani mimi ndio malengo yangu. Umeona? Mimi ninavyozungumza
Kwenye kama kisanii ni upi kwanza? Pale nimekuuliza.
muonekano wa kisanii hata ukiwa kwenye mazingira ya nyumbani basi jaribu kujitengeneza kuwa tofauti.
Unajua lakini
Umeona?
Kwa maanisha kwamba hata akiwa nyumbani kama ushamuona Instagram ana makeup, nyumbani awe na makeup masaa 24.
Ya, sasa wewe ndio unachukuliwa pale video unasema kwamba
Nyie ndio mnaforce wasanii wabadilike. Yeye unaforce mtu abadilike.
hivi bro, wewe ni kupost picha.
msikize. Mimi nisha post sawa.
Haya, nikupe tu mfano mmoja.
Naomba
Unajua kwa lazima nguo kapige picha wewe.
brother, hayo mengine tulie. Hayo mengine achana nayo. Umeona? Sikiliza nikwambie sawa. Hayo achana nayo kabisa. In short sasa hapo waanza kuzungumzia hivyo ndugu yangu.
Kwa sababu ndio ukubali, yani hiyo ni kawaida.
Si ndio tunauliza swali. Yaani uone wewe maisha unayoishi wewe ndio maisha unayoishi.
Ndio.
Yes.
Na mimi ninavyozungumzia kwamba sawa.
Ushaona? Msanii mfano mimi mdogo tu, unaona mfano nani? Diamond Platnumz na Rayvanny kipindi wanashoot ile ngoma ya Tetema. Ushaona? Diamond Platnumz alimuona mtu pembeni pale kavaa koti. Amelipenda, amemuomba ashutie. Kafanya video karudisha.
Haikatazwi. Ila yani mimi nachokizungumzia
Lakini umeshasema ni kushia nini? Sijui heshima nini?
Ndio.
ya lazima, yani lazima tu. Si ndio hilo kwani wangapi hilo
No.
Ndio ukae tu ujue.
hawakulizungumzia. Hilo hawakulizungumzia.
Mimi nikataa. Ina maana sikiliza. Ina maana kila location ambayo napigia picha mimi naimiliki.
No, yani mimi ninachokizungumzia ni kitu kimoja, sawa? Mimi ninachozungumzia ni ile hadhi ya mtu. Yaani lazima tu utakacho, kuna vitu vingine utavifanya, sawa? Lazima vitakushushia heshima. Umeona? Hata waliokuwa nakubali wengine waone huyu ni mtu wa kawaida. Unajua kuna ule uzito wa mtu, alafu kuna ule kitu unafanyika kwamba huyu ni mtu mwepesi, huyu ni mtu wa kawaida. Tunayaona na nyinyi wenyewe mnafahamu, lakini unaona wewe unabishi nini?
Hatuyafahamu. Siyajui, yani mimi ninavyoona ni kawaida sana.
Unabishi nini? Mara ngapi msanii anadhalilika mtandaoni, inasemekana oh, mara huyu fulani umeona tumemuona mtaani akiwa anafanya kitu fulani.
Yaani sioni tofauti.
Sawa, umeona kwa wewe
Hajadhalilika. Ni nyinyi mashabiki ndio mnaweka mambo mengi.
no, kwa wewe unavyozungumza hivyo, lakini kuna baadhi ya watu wanakuwa mioyo yao inashuka tayari kwamba mtu fulani anafanya kitu cha hivi, umeona. Sasa kama yeye ni msanii mkubwa, ni binadamu, lakini ile kazi yake ndio inamhitaji kuwa vile, kazi yake ndio inamhitaji kuwa special, umeona.
Kwa sababu yeye sio binadamu ama?
Huyu ni mtu special, umeona.
Na mimi binadamu siwezi kuwa special kila
Tuna
Sasa hapo mimi niulize swali, tufanye nini sasa sisi wasanii waishije?
siku. Washabiki waache kucomplain vitu vidogo vidogo.
mimi na no, sisi ni mashabiki.
Sababu msanii celebrity na ni binadamu pia.
Sikiliza. Sisi ni wasanii, tumekukubali wewe. Jiulize kwanza wewe una nini mpaka sisi tukukubali.
Na kipaji au na talent au nafanya kazi zangu.
Umeona? Sasa ile talent yako ikufanye basi na wewe uendane na hiyo talent. Umeona? Sisi ndio maana unakuta kuna mtu anakuambia bwana fulani mimi naamini 100% ana muonekano fulani, fulani ana magari, unaficha basi yale maisha yako halisi.
Unajua
Sio maanisha waishi fake, unaona?
kwa upande wangu
Unamaanisha waishi fake. Sababu umesema kwamba
Yaani si ndo kazi yenyewe sasa utafanya.
sasa kwa nini mtu asiwe really?
ndo kwa mfano niseme kitu kimoja sawa. Labda mimi ni msanii, ushaona. Na kama unavyosema unanishabikia mimi, unashabikia kazi zangu, na maana mimi kioo kwako, si ndio? Unajitazama kwa kila kitu, ushaona.
Tayari wewe ni kioo kwangu.
Lakini mimi nakuja kusemea kwamba kitu ni kimoja, ushaona.
Kwa unamforce akufiche maisha yake mengine kwa sababu yako.
Kuna unajua kuna usanii afu kuna maisha.
Yes.
Ndio.
Ushaona?
Yeah.
Leo mimi ni msanii, nafanya sanaa, nimejitoa kwa ajili ya sanaa.
Ndio.
Ili nianze ndo naanza, ushaona. Ili niende studio lazima niwe na pesa. Ya kwangu mimi, sina management, sina nini.
Yeah.
Ushaona? Mtandaoni, yani jinsi unavyokuja kuniona mtandaoni na jinsi unavyokuja kuniona mtaani tofauti. Kwa sababu na hustle, nikusudi nitafute pesa, niende studio, nikafanye kitu kizuri, mwisho wa siku wewe shabiki yangu ukione.
Ndio.
Kwa sababu wewe unachokitaka kumaanisha kwamba kila celebrity ana pesa, ana magari, hataki kutembelea bajaji, hataki kwa sababu tu unamjua, kwa sababu tu yani
Ana magari.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza.
ni star basi, yani afeki kila kitu.
Mimi sisemi hivyo, lakini sisi ndio tunaangalia na sisi ndio yeye anatutegemea sisi. Sasa kuna muda mimi mwenyewe nakata tamaa kwamba hata kama kuna mtu labda, hata kama mimi nasema kwamba labda kuna mtu anataka ni mdhamini, umeona kwamba afanye kitu kama kile cha huyo mtu, naona muona mtaani anapokuwa, naona kwamba wewe ana maisha duni, umeona maisha yake hayana
Maisha duni, kwani unamuona kila siku au ni mara moja? Mfano huyo celebrity labda sio anakula mua barabarani, ni kila siku unamuona au ni siku hiyo tu naeka mua, ana hamu na mua barabarani yale?
sawa. Ah, no, hakuna gamu ya hivyo. Hakuna gamu ya hivyo. Hakuna. Yaani hakuna kabisa. Unapozungumzia unapokuwa kabisa mimi ni msanii, umeona? Unapozungumzia mimi ni sanaa, ni kioo cha jamii, umeona? Namfanya msanii mtu mwingine ambaye hata hajapiga hatua kuwa kama mimi, na yeye atamani kuwa msanii, umeona? Lakini 90% tunawavunja moyo kupitia hivyo vitu. Umeona?
Nyie mnaangalia tu mama wadogo wadogo ndio anakatisha tamaa, lakini vitu vyao vikubwa vipo. Kama unataka kupata nyayo zake unapata, lakini kwa nini tu vitu anavyo vingi vizuri vikubwa?
Wanaweza kuwa na vitu vikubwa ndio.
Lakini kwa nini tu shida iwe kwamba eti umemuona sijui barabarani kwa panda bodaboda ndio yale mengine sasa usahau basi?
Ule ulikuwa ni mfano, ule ulikuwa ni mfano, maana ule ni mfano, lakini kuna maisha fulani ambayo inabidi yani ambebe tu aonekane yeye ni mtu wa tofauti.
No, ndio namaanisha, ndio namaanisha vile.
Hebu tuendeni kwenye hitimisho sasa, tupate hitimisho ili kusudi kama kuna watu ambao wanaishi maisha, labda kuna msanii ambaye anaishi kwamba mtandaoni anaonekana hivi na mtaani anaonekana hivi, wabadilike.
Ndio lazima, yani mimi hicho ninachowashauri wasanii, umeona, jaribu kutengeneza muonekano wako basi uendane na kile unachokifanya, umeona.
Mimi nachotaka kuambia tu mashabiki wasijijengee zile fikra
Ndio.
Za kwamba
za kwamba msanii ana maisha ya gari, nyumba, sijui nini, ukutana naye barabarani basi yeye hapaswi kuwa vile, sijui nini, ni binadamu. Jamani, jamani.
Kwa hiyo aishi tu mtaani.
bwana, so dondosha komenti yako hapo kwa mada ya leo ambayo umeisikiliza kwa makini na umeelewa nini ambacho tumezungumzia hapa. Afu baadaye mimi nitapita nayo na tutakutana wiki ijayo kwenye kipindi kijacho kwenye mada nyingine. Bwana, kama kawaida zama YouTube, andika Ngoko TV, subscribe channel pamoja sana na wakubali sana wanangu.